Shetani yupo kazini tena siku hizi, mukae kwa kutulia, kwa sababu mapepo hayataki mzaa mzaa kabisa. Ukizingua tu unakula teke chali, unakufa. So bana, unaambiwa hiki ndicho kilichotokea huko nchini Uganda baada ya moja ya tukio ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya mchungaji ambaye alifariki kwa kupigwa teke na mfuasi mwenye mapepo. Hili ni tukio lililotokea huko Uganda. Ilikuwaje? Unaambiwa bwana, mchungaji wa kanisa la Egaya Pentecost Assemblies of God PAG wilaya ya Serere nchini Uganda, John Michael Ekamu mwenye umri wa miaka 52 amefariki dunia baada ya kushambuliwa na muumini anayedaiwa kuwa na mapepo wakati wa ibada ya mkesha wa Krismasi. Wakati wa maombi ya mkesha huo, muumini huyo aliyejulikana kwa jina la Osagani alimpiga teke mchungaji Ekamu ambaye alianguka. Hata hivyo, alijitahidi kuendelea na ibada hadi alfajiri ya Krismasi. Asubuhi ya siku hiyo, hali ya mchungaji Ekamu ilibadilika ghafla na alianguka tena madhabahuni. Waumini walipendekeza apelekwe kituo cha afya kwa matibabu, lakini alikataa akiamini kuwa shetani ameshindwa. Hata hivyo, hali ya mchungaji huyo ilipoendelea kuwa mbaya, alikubali kupelekwa kituo cha afya ambapo alifariki dunia wakati wa upasuaji. Muumini huyo aliyempiga teke mchungaji ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 amekamatwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi kuhusu tukio hilo. So bana, hili ndio tukio linalo trend sana. Hata ukienda kwenye mitandao ya kijamii basi utakutana na hili tukio ambalo linamuhusu huyu mchungaji ambaye uhai wake umeondoka baada ya kupigwa teke na muumini ambaye yeye mwenyewe alikuwa akimwombea ili mapepo yaweze kutoka. So bana, hili ni tukio ambalo linagusa hatamu mioyo ya watu, huku wengine wakijiuliza hivi jeshi la polisi linachunguza nini ili hali ishajulikana kwamba mchungaji alipigwa teke na mtu mwenye mapepo. So bana, wengine wanajiuliza kwamba sasa hapo atahukumiwa nani? Atahukumiwa mwenye mapepo ama pepo lenyewe? Kwa sababu yeye hakuwepo pale, bali liliokuwepo pale ni pepo. Kwa hiyo wengi kama vile bado hawaelewi kipi kinachoendelea. Kwa hiyo bana, watumishi, ndio maana siku hizi bana mtumishi anakaa kushoto, anayemwombea anakaa kulia, kwa sababu anajua muda wote teke linafika shingoni, upo chini umeanguka. So bana, hili ni tukio ambalo by the way hata mimi limenigusa kwa namna moja au nyingine. Sijajua kwako wewe unaonaje? Je, jeshi la polisi kuweza kumkamata huyo mtu kwa ajili ya uchunguzi, unahisi kabisa jeshi la polisi liko sahihi? Kama liko sahihi, basi drop comment hapo chini, usisahau kusubscribe, ku like, comment, kushare, lakini kutana notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.